WanawakeLive 2015 imedhaminiwa na
QFL Magodoro Dodoma
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
na WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke. Oh, oh, oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh.
Karibu sana kwenye kipindi cha Wanawake Live. Ni wakati wetu kupitia East Africa TV. Tunakutana hapa kuweza kuyajadili yale ambayo yanachangia maendeleo ya wanawake wa Tanzania. Why? Kwa sababu mwanamke ndio familia, mwanamke ndio jamii, mwanamke ndio taifa, mwanamke ndio dunia. Hilo linaeleweka hivyo, wala halina ubishi. Sasa kwa wakati huu taifa letu liko katika mchakato ambao utaandika historia, na tayari historia tumeshaanza kuziona. Na sisi katika Wanawake Live tunasema pia tuko pale mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba mchakato huu tunaona wanawake wakiwa katika kila eneo, kuanzia ngazi ya juu na zile ngazi nyingine ambazo zinafuatia. Sasa basi, hii inaitwa ni Grand Campaign 2015. Yaani ni wakati ambao tutaona wanawake katika nafasi mbalimbali za uongozi kuliko wakati mwingine wowote ule. Tunaamini hivyo. Sasa katika kipindi chetu cha leo tunaye mwanamke ambaye ni miongoni mwa wale wanawake waliojitokeza wakiamini ya kwamba wana uwezo na vigezo vyote vya kuendesha taifa la Tanzania. Na sisi tumetoa nafasi hiyo ili tuweze kuendelea kuwasikia. Leo ni zamu ya nani? Usiende mbali. Nikwambie tu tunawezeshwa na QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma. Tunao WiLDAF Tanzania, bila kusahau Family Dent. Kwa pamoja wanatuwezesha kupitia East Africa TV. Mimi ni Superwoman Joyce Kiria. Tafadhali sana, kama nilivyokuambia, usiende mbali, leo ndio leo.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Karibu, tunaanza kipindi cha Wanawake Live na kukumbusha tu, kama una lolote ambalo ungependa kushare na sisi, basi angalia anwani zetu ambazo zinapita katika runinga yako ili uweze kusema na sisi kila ambacho ungependa kuchangia. Kwanza hongera sana.
Asante sana Joyce.
Binafsi mimi kama Joyce, ajenda yangu ni wanawake kwanza. Kwa hiyo nina kila sababu ya kukupongeza kama mwanamke kuweza kujitokeza na kuchukua fomu.
Asante sana.
Hongera sana. Baada ya kukupongeza, ningependa labda nitoe nafasi kwa wale ambao hawakufahamu waweze kukufahamu, na kwa bahati mbaya sana baadaye utanijibu. Labda tungependa sisi ambao tuna television tuweze kuona siku ile ambayo ulikuwa umeenda kuchukua fomu, pengine leo tungekuwa tunakufahamu zaidi. Lakini tumekufahamu kwenye mitandao, kwa wale ambao tuna access ya mitandao ya kijamii, ila naamini pia wengi zaidi hawako kwenye mitandao. Sasa ni wakati wako, hebu tuambie Dr. Mwele ni nani?
Mimi naitwa Dr. Mwele Malecela. Ni mwanasayansi, mtafiti, na kazi yangu kubwa imekuwa kufanya utafiti hususan kwa utafiti wa magonjwa, na kazi kubwa ya kutokomeza magonjwa mbalimbali, hasa magonjwa yale yanayowaathiri watu maskini ambayo yanaitwa magonjwa yasiyopewa kipaumbele. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ambayo nimekuwa nikiifanya. Nimezaliwa hapa Dar es Salaam, nimesoma hapa kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu. Baadaye nimeenda chuo kikuu cha Uingereza ambako nimepata shahada ya uzamili na baadaye hapo shahada ya uzamivu, na hatimaye kurudi tena kwenye taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu ambako nilifika nafasi ya ngazi za juu kabisa na kuwa mwanamke wa kwanza kuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo. Kwa hiyo nimekuwa katika taasisi hiyo kwa miaka 27 na katika hiyo mitano kama mkurugenzi mkuu. Kwa hiyo nilianza kama mwanasayansi wa chini kabisa na kupanda mpaka kufikia mwanasayansi wa ngazi ya juu kabisa ambaye anaitwa mtafiti kiongozi, na baadaye kuwa mkurugenzi mkuu miaka 5 iliyopita. Kwanza kama mgombea nimekidhi vigezo vya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba mgombea aweje, sifa ambazo zinatakiwa ziko wazi kwenye katiba, kwamba ni nani ambaye anatakiwa kugombea. Basi nimekidhi vigezo na vigezo vilivyotolewa, vigezo 13 vilivyotolewa vya kiongozi anayestahili kuchukua fomu ya chama ya kuomba ridhaa kwa wanachama cha Chama cha Mapinduzi kuweza kugombea nafasi ya urais. Kwa hiyo ninaamini kwamba baada ya kukidhi vigezo hivyo, kama Mtanzania, kama mwana CCM, nilikwenda na nikachukua fomu yangu tarehe 9 mwezi wa 6, na vyombo vya habari vilinionyesha Joyce, labda wachache tu ambao wengine hawakuniona, lakini nilikwenda kuchukua fomu yangu, na baada ya hapo nimekuwa nikizunguka nchi nzima nikitafuta wadhamini.
Ya, lakini Dr. Mwele, ndio vyombo vya habari vilikutangaza kwenye taarifa za habari na kama nilivyosema kwenye ripoti za mitandao ya kijamii kwa wale ambao tuna access, ila kuna wengine tuliwaona promos, promo la, yani usikose saa fulani mheshimiwa fulani atangaza nia atafanyaje, yani zile, alafu ni TV sio moja, TV zote zinaunganika. Hicho ndo ninachojaribu kusema. Mimi narudia tena, kama mwanamke ambaye mimi nasukuma wanawake mbele, nataka kuona, yani najiuliza why, kwa nini?
Utaratibu wa chama chetu cha Mapinduzi ulikuwa uko wazi kabisa kwamba zoezi la kwanza na ratiba tulipewa. Ratiba tuliambiwa kwamba zoezi linaanza pale unapochukua fomu. Kwa hiyo tuliambiwa kabisa kwamba kuanzia tarehe 3 Juni unaweza kuja kuchukua fomu. Utaandaliwa waandishi wa habari. Waandishi wa habari utaongea nao kuhusu mawazo yako, watakuuliza wewe ni nani, kama kuna maswali yoyote basi utakuwa na mkutano na waandishi wa habari, na baada ya hapo unatoka kwenda kutafuta wadhamini. Kwa hiyo mimi niliona kwamba hakuna utaratibu hapo katikati wa kusema kwamba uanze utangaze nia. Utangaze nia ya nini? Wewe unakwenda ulichoambiwa unachukua fomu, na ndicho ambacho mimi nimefanya.
Unachukua fomu. Kwa hiyo umefuata utaratibu wa chama.
Mimi nimekwenda nimechukua, nimefuata utaratibu, ni utaratibu wa chama. Chukua fomu, nenda kaongea na waandishi wa habari.
Okay.
Nimefanya hivyo, nimetoka hapo nimekwenda kutafuta wadhamini. Kwa hiyo hii ya nia ningeweza kuzifanya, lakini baada ya kuona kabisa kwamba chama changu kimenipa kwamba hii ndio mipaka, hii ndio utaratibu wetu tunaotaka ufuate.
Ni mbwembwe ambazo ungeweza labda mpaka hapa ndio mipaka. Okay.
Sikutaka kutoka nje ya mipaka hiyo.
Oho.
Yeah. Na sasa tunataka kina mama, tunataka kina mama washike nafasi za uongozi, na kweli hata uraisi tunaweza tukampa mwanamke. Mimi nikastaajabu sana, nikasema mzee unaosema ni ya kweli. Nikasema kina mama ndio wanaotuendeshea nyumba, kina mama ndio wanaotusomeshea watoto, wakina mama ndio wanafanya vitu vyote ambavyo ndani ya familia, wanaunganisha familia, wanafanya vitu vingi sana ambavyo vinatufanya sisi kama kina baba tutoke na kusema kwamba tuna nyumba, tuna nini. Leo hii kwa nini mama ashindwe kuendesha nchi? Nilistaajabu sana, kwa sababu mimi nimezoea kwa huku mjini kila mtu anasema kwamba haiwezekani, haitakaa itokee mwanamke aje kuongoza nchi hii, haitakaa itokee mwanamke kupewa nafasi awe rais. Unajua rais ni amiri jeshi mkuu, unajua rais ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hiyo nafasi si rahisi kabisa kumpa mwanamke. Hayo ni maneno ya mjini, lakini ukienda vijijini kuna tofauti kubwa kabisa.
Wow.
Na hiyo ikanipa picha kwamba zile takwimu walizokuwa wakitoa Twaweza, percentage ya wananchi ambao watakubali kuongozwa na rais mwanamke kwamba ni 68, imenipa picha kwamba zile takwimu kwa kweli zinafanana sana na ukweli.
Wow. Huyo baba mimi naomba nimpe big up sana kwa sababu hicho ndio kila siku huwa nazungumza ndani ya Wanawake Live ya kwamba mama au mwanamke ndiye ambaye anaunganisha familia, jamii na taifa. Kwa hiyo kama huo ndio mtazamo, basi ile Tanzania ya ahadi, nchi yetu ya ahadi tunayoiota kila siku, kama kweli tutafanya hivyo, kuwa na rais wetu mwanamke, tunaenda kutimiza hayo na yale maumivu yote, vilio vyote tumekuwa tukilia ndani ya Wanawake Live. Mimi nimechoka kuja na wanawake wamefanyiwa ukatili, kuja na ripoti zinazohuzunisha juu ya wanawake. Kwa kweli nimechoka. Sasa hivi nataka sisi wenyewe ndio tuamue, na wakati wa kuamua ndio huu. Tunaenda breki, tunarudi. Bado tuna maswali mengi ya kumuuliza Dr. Mwele Malecela.
Wanawake, wanawake,
Tunaendelea na kipindi cha Wanawake Live. Tuko katika msimu au kipindi ambacho Tanzania inaenda kuandika historia. Tuko katika kipindi cha kuelekea uchaguzi mkuu. Sisi kwa upande wetu kama Wanawake Live tunasema ajenda yetu ni kuona wanawake wengi katika nafasi mbalimbali za uongozi, zikianzia nafasi ya juu kabisa ya urais na zile nyingine zinazofuatia. Pia tungependa kuona wanawake wako pale, ya kwamba tunao wanawake wengi ambao wana vigezo sawa. Hali ya wanawake katika nyadhifa mbalimbali, licha sio tu za uongozi, lakini hata katika makampuni, labda zile management, zile nafasi ambazo ni critical, hali ikoje?
Mimi naomba niseme tu kwamba kwa awamu hii ya 4 ya Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, kwa kweli amefanya juhudi ya kipekee ya kuongeza idadi ya wanawake katika nafasi za uongozi. Hilo ni jambo ambalo halipingiki na liko moja kwa moja kwa sababu ameongeza nafasi za wakurugenzi wa mataasisi, magavana, deputy governor wa Benki Kuu ni mwanamke, ameweka majaji wengi wanawake, nafasi nyingi sana za wakurugenzi mbalimbali wanawake.
Wow.
Kwa hiyo kwa kweli, yani ni lazima kwa kweli tutoe tu sifa ya pekee kwamba katika awamu ambazo wanawake kweli wamepewa kipaumbele katika nafasi za uongozi ni pamoja na awamu hii. Lakini tunachosema bado pale pale ni kwamba hiyo haitoshi.
Wow.
Unapokuwa mwanamke ambapo kama wanawake hawatakuwa kwenye maeneo ya kufanya maamuzi, kama hawatakuwa wanawake wa kutosha kwenye maeneo ya kufanya maamuzi, bado wanawake watabaki nyuma. Kwa hiyo tunasema ni muhimu kwamba wanawake wawepo katika hizi nafasi kubwa za maamuzi ili waweze kuleta mabadiliko ambayo yatawasaidia Watanzania wote, lakini yatatupia jicho maendeleo pia ya mwanamke. Kwa sababu mwanamke akitazama swala la hospitali, hatoangalia tu kwamba hospitali je ina dawa au hapana, atataka kujua kwa nini watu bado wanalala chini. Atasema kwa nini mwanamke ajifungulie chini. Kwa hiyo yale, pamoja na kwamba vile vitu ambavyo ni vya msingi sana ambavyo wakati mwingine vinaweza kusahaulika. Kwa mfano, nilitoa mfano mmoja ambao watu wengi walikuwa wanashangaa kwamba mtu anaweza wakaja wakasema kwamba hospitali imejengwa, maternity ward imejengwa, imeisha, imefunguliwa, lakini bafu na choo, mwanamke ambaye ametoka kujifungua inabidi atembee kama mita labda 50 kwenda kwenye choo. Kwa nini iwe hivyo? Kwa hiyo mara nyingi hapo mwanamke akiwa kama ni kiongozi atawaza kwamba ni kwa nini ujenzi huu usitake into consideration kwamba huyu mwanamke ametoka kujifungua. Kuna mambo madogo madogo yanaonekana ni madogo, lakini ambayo yanabadilisha kabisa mfumo moja kwa moja kwa sababu mwanamke yuko kwenye uongozi.
Mpaka leo ni miaka 50 na ya uhuru, hatujapata rais mwanamke. Kwa nini? Kama vigezo tunavyo na uwezo.
Nafikiri jambo kubwa linalofanya wanawake wengi wasijitokeze ni uoga. Ni uoga kwamba kwa kweli hii kazi ni kubwa, tunaiweza, lakini ile process na mchakato wa kufika sasa pale mpaka unapofika kuchaguliwa, kwa kweli wanawake wengi wanakuwa wanakatishwa tamaa. Na wanakatishwa tamaa zaidi kwa sababu mambo mengi ambayo hata katika ubunge tu unakuta wanaume wanajadiliwa zaidi kwenye masuala ya sera zao, misimamo yao na kadhalika, lakini mwanamke moja kwa moja kwenye ajenda za binafsi, kwamba huyu mwanamke yukoje, yuko na mume, ana watoto, ana nini.
Ana mume, ana watoto.
Kwa hiyo kwa mwanamke attacks za personal zinakuwa ni nyingi mno, na hiyo mara nyingi sana inawafanya wanawake kwa kweli wanaona kwamba kuliko kujiexpose kwenye issues kama hiyo, bora nikae pembeni. Kwa hiyo wanawake wachache wanajitokeza, na wanapojitokeza basi inakuwa ni kuvamiwa na kuvamiwa sio tu kwamba sera yako ni nini, sera zako hazifurahishi au mawazo yako yanapingana na sisi tunachokifikiria kama chama, basi hayo ni mambo tofauti. Lakini unakuta mara nyingi ni swala la je, huyu mahusiano yake yakoje na vitu kama hivyo ambavyo kweli kwa sehemu kubwa yanawarudisha nyuma wanawake. Na sipendi kusema, sipendi hiyo ionyeshe kwamba wanawake ni watu ambao wako weak, hawawezi kupambana na hayo, lakini Wanawake pia ni watu ambao wako protective, kwa hiyo hawapendi pia kuziacha familia zao zipate matatizo kutokana na wao kwenda kugombea hizi nafasi.
Yes. Nafasi.
Tukubali tu kwamba mfumo bado hauko rafiki kwa wanawake kugombea nafasi kama hizi, kwa sababu mimi mara nyingi sana nimeambiwa, Dr. Mwele una uwezo, Dr. Mwele wewe ni jasiri. Katika kunipongeza, mimi sijui kama wanaume wote walikuwa naambiwa hivi. Mimi naamini wanaume walikuwa wanapewa hongera, lakini mimi nilikuwa naambiwa hongera kwa ujasiri.
Hiyo.
Hongera kwa ujasiri. Mimi nikajiuliza ujasiri gani? Mbona watu wote, tuna watu zaidi ya 30 waliochukua fomu, sijui kama wote wamepewa hongera ya ujasiri. Lakini kwa sababu ni mwanamke unapewa hongera wewe ya ziada ya ujasiri.
Hongera ya ziada.
Lakini ninachotaka kusema ni kwamba bado tukirudi kwenye point ile ile kwamba mazingira sio rafiki. Mazingira sio rafiki, lakini mimi ninaamini kwamba ni lazima ujitokeze. Hatutatengenezewa mazingira rafiki. Hakuna mtu yuko hapa kwa ajili ya kuandaa mazingira rafiki eti wanawake waje kwenye uwanja huu wa siasa. Ni wanawake wenyewe kunyanyuka, kuingia, kujitokeza ili kuhakikisha kwamba kuna wanawake wengi zaidi kwenye nafasi za uongozi na maamuzi. Bila hivyo tutaendelea kukaa, tutaendelea kulaumiwa. Tupewe na nani? Joyce, tupewe na nani? Nani aje aseme kwamba leo nataka kukupa urais bila sisi wenyewe kujitokeza? Kwa hiyo ni lazima wanawake tufike mahali tukubali kwamba bila kujitokeza, bila kuja na kusema kwamba tunahitaji kuleta kuongeza idadi ya wanawake katika nafasi za uongozi, hatutakaa kufanikiwa. Hili unalolisema wewe na ulichosema umebeba kwa upande wa WanawakeLive hakitakuwa, kitaendelea kuwa maneno kama wanawake sisi tutaendelea kutojitokeza.
Wewe umejipangaje sasa? Umejiandaaje? Sera zako, Yaani tutegemee nini? Tutegemee nini?
Joyce, mimi ninaomba ridhaa ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo wao ndio watakao dictate sera za chama chetu kutokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na ninachotarajia ni kwamba baada ya mimi kama nitateuliwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, basi nitakuwa mbeba ilani ya Chama cha Mapinduzi, mbeba bendera ya Chama cha Mapinduzi na mbeba kauli mbiu. Kwa sababu watu wengi pia wameniuliza, Dokta, we kauli mbiu yako nini? Kuna kauli mbiu chungu mzima. Naambia jamani, chama bado hakijatoa kauli mbiu, chama bado hakijatoa ilani. Lakini naamini kama chama kitaniteua kuwa mgombea, nitakuwa na uwezo wa kuchangia ya zile sera ambazo zitakuwa kwenye ilani ya uchaguzi. Na mawazo yangu mbalimbali yanayohusu afya, yanayohusu elimu, yanayohusu ajira kwa vijana, ninaamini kwamba nitapata nafasi ya kuyatumbukiza pale kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio itaongoza utekelezi, ambacho ndicho kitu ambacho nitategemea kukisimamia kama nitateuliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi.
Na we believe kwamba rais wetu ni mwanamke. Kwa hiyo all the best.
Asante sana.
Yes.
Asante sana Joyce, nakushukuru sana.
Yes, asante.
Asante sana.
Nashukuru sana. Mtazamaji, mimi ninachoweza kusema tu ni kwamba tunampongeza Mheshimiwa Rais ambaye anamaliza muda wake, lakini tuna imani kile kiti anachokiachia sasa hivi ni safari ya wanawake, ni zamu ya sisi wanawake kwenda kuleta maendeleo zaidi, kwenda kuendeleza yale mazuri ambayo ameanza nayo. Kama alivyosema Dr. Mwele, tumeona katika kipindi hiki wanawake wengi wamejengewa uwezo, wengi sasa hivi wanafanya mambo mazuri sana katika taifa hili. Sasa basi, nadhani tungeweza kupata fursa pia ya kuwa na mahojiano na rais wetu, atuambie yeye kutoka kwake, kwa sababu sisi tunaona yale matokeo mazuri ambayo tunayaona kwa upande wetu, lakini yeye anasemaje? Wanawake wamesaidia vipi katika miaka 10 ya uongozi wake? Ni vitu ambavyo tungependa kuvisikia wakati huu tunaposema jamani, sasa wanawake tuendelee, tuwe wengi. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kuangalia sehemu hii ya kwanza ambapo tulikuwa na Dr. Mwele. Basi bila shaka kama una lolote, nimesema tuandikie kwenye adresi zetu, anwani zetu, ili tuendelee kubadilishana mawazo, lakini tukiwa na letu moja jamani. Wanawake, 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 tuachane na vilio, tuachane na nini, tufanye maamuzi, tugombee, tuwateue Vyote tushiriki, kuchagua au kuchaguliwa, ili tuweze kutengeneza mazingira rafiki.
Yes.
Dr. Mwele amesema hayatakujia chumbani kwako, itabidi wewe uyatafute, uyatafute kwa kugombea au uyatafute kwa kumteua mtu ambaye ataleta mabadiliko ya kweli.
Asante sana.
Hayo ndio naweza kukuambia kwa sasa. Nakushukuru sana, usiondoke, bado tuna mambo mengi ndani ya kipindi hiki cha Wanawake Live. Mimi ndio yule yule the Superwoman, na mwaka huu lazima mjengoni huko.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Tunaendelea na kipindi cha Wanawake Live. Tuko katika sehemu yetu ambayo tunapatiana dondoo za afya na hususan afya ya mwanamke. Katika kipengele hiki tunaye mdau mkubwa kabisa wa masuala ya afya ya uzazi kwa wanawake kutoka Foreplan Tanzania, naye si mwingine ni Dr. Mwaka. Yeye anaendelea kutupatia dondoo mbalimbali kuhusu afya ya mwanamke, na hasa sasa hivi amejikita kwenye swala zima la mwanamke anapokuwa anapata hedhi ya mwezi.
Kwa hatua za mwanzo ni kweli linaweza likawa dogo, lakini kama linasababishwa na uterine fibroids kwa mfano, unapata baadaye, unapata itafikia hatua utaanza kupata sana mfululizo, na hatimaye utaanza kupata hata anemia, yani utaishiwa, unaweza kupungukiwa damu. Kuna watu ambao kila mwezi lazima waongezewe damu, lakini baadaye inaweza kupelekea sasa ukawa ni mtu wa kuteseka. Kila zikifika siku zako utateseka na kuchoma sindano na mambo mengine mengi. Kumbe ni tatizo ambalo ulilifuga siku chache zilizopita. La msingi, usikae na matatizo nyumbani wakati matibabu yapo. Kuna viungo vingi sana, kuna vyakula vingi sana, kuna mimea mingi sana ambayo inasaidia sana kuondoa tatizo la hedhi isiyoeleweka vizuri, mojawapo ikiwapo tangawizi. Kwenye kipindi kinachofuata nitazungumzia tangawizi kwa mapana na vile ambavyo ina sifa nyingi sana za kusaidia kuweka hedhi ya mwanamke sawasawa, na vile inavyosaidia mwanamke kuondokana na maumivu wakati wa hedhi kwa kutumia tangawizi hiyo hiyo. Nitaigusia kwenye kipindi kijacho, lakini niseme tu kwamba kwa kweli mwanamke ambaye ana afya njema ni yule anayepata mzunguko stahili unaojielewa na unaoeleweka. Kama wewe mzunguko wako haueleweki, tafadhali Foreplan Clinic inapatikana Ilala Bungoni. Usisite, usikae na matatizo nyumbani. Ukifika Foreplan Clinic una uhakika wa kupata matibabu kufuatana na taratibu zilizowekwa, kufuatana na tatizo ulilonalo. Leo hii tumekuwa na wimbi kweli la wanawake wengi sana, kila inapokaribia siku zake za hedhi anakuwa mnyonge, kwa sababu anajua mateso sasa yanakuja, na kweli inakuwa ni mateso kweli. Wengine wanashindwa kwenda kazini, wengine wanashindwa kusoma, na wengine wanashindwa kufanya shughuli zao mbalimbali. Lakini kwa kawaida ilivyo ada ni kwamba hedhi ni siri ya mwanamke. Lakini leo hii sasa imefikia hatua binti akiwa kwenye siku zake za hedhi, baba, mama, majirani wote wanajua, kwa sababu anakuwa hoi, taabani, wa kubeba, wa kupeleka hospitali. Kuna watu mpaka wawekewe madripu ya maumivu, wachome masindano ya maumivu. Ni kwa sababu gani? Kuna vitu vingi sana vinapelekea tatizo hili, lakini mara nyingi vinagawanywa katika sehemu mbili, ambapo kitaalamu kuna sehemu inaitwa primary dysmenorrhea na secondary dysmenorrhea. Kwa ujumla haya matatizo wakati wa hedhi huwa yanaitwa dysmenorrhea na yana sababu zake. Sehemu ya kwanza ya primary dysmenorrhea huwa mara nyingi inahusishwa na ongezeko la viwango vya kemikali kwenye kizazi. Wakati damu imeshakusanywa kwenye kizazi ya mzunguko uliopita, ambayo huwa ni maandalizi ya kulisha au kuhudumia au accommodation ya kama mimba ingetungwa, tayari ukuta wa kizazi umeshajiandaa tayari. Inapokuwa mimba haikutungwa kwenye mwezi huo, yale maandalizi kwa kawaida huwa yanakwanguliwa. Ule ukuta ambao ni wa endometrium uliosheheni damu tayari huwa unakwanguliwa, unaondoka, unaanza kujengwa mpya ambao utamachua au kuiva baada ya siku 28 zingine. Wakati wa ukwanguaji wa huu ukuta wa mwezi mmoja, wa ule mwezi uliopita, huwa kuna kemikali zinazotumika kwa ajili ya kukwangua ule ukuta, kwa ajili ya kupambana pia na michubuko na maumivu na vitu kama hivyo. Kuna kemikali ambayo inaitwa prostaglandins. Hii huwa inazalishwa kwa ajili ya kuondoa ule ukuta, kusaidia kubana misuli ili ule ukuta uondoke. Lakini bahati mbaya sasa homoni hii huwa inapozidia, ni kama vile unavyochukua chumvi labda unatia kwenye kidonda, huwa inakuwa na maumivu makali sana, na hivyo kuweza kutengeneza majeraha pale kwenye kizazi.
Mwili wako ukisha sense kwamba kuna majeraha yametengenezeka, huwa inazalishwa kemikali nyingine ambayo inaitwa leukotrienes, ambayo nayo huwa kazi yake ni kupambana na yale majeraha. Sasa unapopambana na yale majeraha ni kama vile kuna jeraha alafu unaweka spirit ili lile jeraha lisije likaendelea kuwa kubwa. Hicho ndicho ambacho huwa kinafanyika kwenye tumbo lako wewe mwanamke au kwenye kizazi chako. Sasa kwa msongamano wa hizi kemikali mbili ndio pale unapata maumivu makali sana, wakati mwingine huwezi kulala bila kupata dawa za kutuliza maumivu. Lakini kinachofanyika ni nini? Ukiweza kucontrol viwango vya hizi kemikali, na hasa kemikali ya kwanza ya prostaglandins, na hivyo ule breaking down ya ule ukuta ikawa haikuchukua kasi kwa nguvu kubwa, ikawa mishipa ile haikubanwa kwa nguvu kubwa, hautapata maumivu. Na kama hautapata maumivu wala hautapata majeraha, tayari kunakuwa hakuna sababu ya kuzalishwa kemikali ya pili ya leukotrienes, na hivyo basi unajikuta hauna adha kabisa ya maumivu ya wakati wa hedhi. Na ndiyo maana tafiti zinaonyesha kwamba wale wanawake ambao wanafanya sana mazoezi bila kupita kipimo, lakini wanafanya mazoezi, mara nyingi huwa hawapati maumivu haya, kwa sababu kwa kufanya mazoezi peke yake inasaidia contraction na relaxation ya misuli ya kizazi hata kabla ya siku ile. Kwa inapofika siku ile ni kitu cha kawaida. Lakini pia kufanya mazoezi kunasaidia kuweka viwango vizuri vya homoni za mwanamke, na hivyo hapatokei sasa ongezeko la ile homoni ya prostaglandins. Kwa hiyo ushauri mkubwa hapa huwa ni mwanamke ambaye unapata maumivu haya, jitahidi ufanye mazoezi mara kwa mara, lakini jitahidi kutumia mimea ambayo inasaidia kuondokana na adha hii. Mimea ambayo kwa bahati nzuri inapatikana Fuaplan Clinic. Ukifika Fuaplan Clinic unaweza kupatiwa dawa za mimea ambazo ukizitumia leo, ukatumia vizuri kwa usahihi, unaweza ukasahau kama uliwahi kuwa na maumivu ya namna hiyo kwenye vipindi vya hedhi. Wewe mwanamke ambaye ulishazaa mtoto mmoja wawili, halafu unapata haya maumivu kweli, na inabidi uende ukachome masindano, utumie vitu gani? Ukiambiwa ni chango, kataa. Mara nyingi maumivu haya kwa kutokana na viwango vya hormones huwa ni kwa mtu ambaye hajazaa. Na hata watu wengine wanafahamu, hata kina mama huko mtaani utasikia, wewe bwana vumilia tu, ukizaa itaisha. Ni kweli, inapaswa unapozaa maumivu yale yaishe. Kama hayakuisha yamejirudia, maana yake ni kwamba kuna tatizo lingine kwenye mfumo wako wa uzazi, na hivyo unapaswa uwaone matabibu au madaktari haraka iwezekanavyo. Matatizo yote yanayohusu mambo ya hedhi, iwe ni hedhi kuzidi, iwe ni hedhi kupungua, iwe ni kutoona hedhi kabisa, iwe ni hili ambalo tumelizungumza la maumivu makali sana wakati wa hedhi, yote haya unaweza kupata ufumbuzi kwa kutumia dawa zitokanazo na mimea zinazopatikana Fuaplan Clinic. Usihangaike, usiteseke, usikae na matatizo nyumbani. Fika Fuaplan Clinic Ilala Bungoni kwa ajili ya kupata ufumbuzi wa matatizo yako.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Karibu tena, tunaendelea na kipindi cha Wanawake Live, na hivi sasa tunakurudisha katika safari yetu ya mkoani Kigoma. Kigoma tulikwenda kwa ajili ya kuweza kuihamasisha jamii kwa ajili ya kilele cha siku ya kuadhimisha kutokomeza utumikishwaji wa watoto katika jamii yetu. Na tunaona katika jamii hilo ni tatizo, na kila mmoja anao wajibu wa kuhakikisha yeye ni balozi pale alipo, kuona watoto wote wanakwenda shule na sio kwenda kwenye ajira. Hivyo basi, kwa upande wetu sisi tulialikwa kama balozi wa mradi huu wa Wekeza kwa ajili ya kuendelea kupaza sauti na kuielimisha jamii kuachana na kuwaajiri au kuwatumikisha watoto. Wiki hii hapa tunakuletea wana Kigoma wenyewe walivyokuwa na mapenzi makubwa na Wanawake Live, jinsi walivyokuwa na shauku ya kuongea na Wanawake Live, ya kuweza na wao kutoa mawazo yao, kuona ni kitu gani wanaweza kushauriwa kulingana na mawazo walionayo na kadhalika. Lakini zaidi ya hapo, wanawake pia wanakabiliana na changamoto ambazo si tu kule Kigoma. Hizi changamoto ni za wanawake wote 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 wa Tanzania. Na ndio maana Tunasema ni lazima katika nafasi za maamuzi tuwe na wanawake wengi ambao ndio tunaoelewa hizi shida na changamoto za wanawake katika familia.
Kama mtu ulikuwa na mume wako ni mfanyakazi wa serikali, baadaye akakuacha, amekutelekeza, akakuacha na watoto, akakunyang'anya wale watoto tu wakubwa, wewe ukabaki na wale wadogo, halafu yakaenda kuishi nyumba ndogo, halafu huduma ikafanyaje?
Huduma ikakata.
Ikakata. Na pale unapoishi kwenye nyumba ya kupanga, matumizi akafanyaje? Akakata.
Ikakata.
Halafu mwenye nyumba anafunga nyumba, wewe unachukua mzigo wako unarudi kijijini kwenu. Utafanyaje ili upate haki za wale watoto?
Pole. Pole sana. Pole. Hiyo ndio shida ya wanawake wengi. Umesikia? Hiyo ndio shida ya sisi kama wanawake tunafaa kuwa wajasiriamali. Tuwe wajasiriamali kwa maana hawa waume zetu wanaweza, ni binadamu kama sisi. Anaweza akafa. Kwani akifa wewe utaenda naye kaburini? Si utabaki? Na utabaki unafanyaje? Unawatunza watoto wako, si ndio? Kwa hiyo hawa wanaume saa nyingine unaona kama watu ambao hawapo tena kwenye hii dunia, ili wewe usife na nini, na pressure. Umeelewa? Kwa sababu hapa saizi kinachokulia ni hasira ulionayo kwa ajili ya huyo mwanaume amekuacha, ameona mwanamke mwingine ndio wa maana, yuko huko, si ndio? Amekuacha na watoto wangapi?
Watano.
Watano. Amechukua wangapi?
Wawili.
Wawili wakubwa. Hao watano ni wale wadogo, wanamwangalia mama.
Watatu. Watatu ndio wananiangalia mimi, wawili ndio alipeleka kwao.
Okay, sawa. Sasa huyo tunaweza tukamchukulia hatua za kisheria. Kuna mashirika na serikali yetu, kuna sheria zipo. Juzi tumetoka kushinda kesi ya mbunge. Mume wako anafanya kazi gani?
Na askari jeshi.
Askari jeshi. Hao wote hao. Hao wote hao tumetoka kwa mbunge, na hata yeye bado ni Mtanzania pamoja na kwamba ni askari jeshi. Kwa hiyo unachukua hatua za kwenda kwa ngazi husika. Sisi tulifuata tu taratibu wa kisheria. Tukaenda tukapata haki, yule mtoto na yule mama, mahakama ikawapa haki. Nataka kukuambia usikae ndani ukalia. Tafuta haki yako, nenda kwenye vyombo vya sheria vitakusaidia kwa sababu sheria zipo. Unapobaki unalia, unasononeka, wewe ni wajiumiza, utaumiza na watoto wako. Lakini chukua jukumu la kufuatilia vyombo vya sheria. Haki mama nakwambia utaipata. Na wakati huo we ni kilema shoga yangu.
Mimi
Si mzima, una mikono, una miguu, una viungo vyako vyote, una akili timamu. Tangu akuache ni muda gani?
Miaka 2 na miezi 6.
Sasa nani anakulisha?
Mimi mwenyewe nahangaika.
Si alikata huduma? Unaisha uishi. Afu wewe ni mzuri sana. Wewe usijiweke eti kama mtu ambaye umekata tamaa ya maisha. Umeelewa? Unafanya biashara zako, unavaa vizuri, unapendeza, unawavisha watoto wako, mnakula, maisha yanaendelea mbele, kwa sababu kuna watu wengine wameumbwa hivyo. Hata huyu aliye naye leo, kesho anaweza kuja kukulilia na kutana nazo. Anakuja kuambia mwenzangu, nisamee, mume wako alikuja akanidanganya hana mke, kumbe alikuwa naye, lakini sasa hivi kashanihama, yuko huko kwa bibi mwingine. Yeah, kwa hiyo ni kumshukuru Mungu, lakini nenda kwenye vyombo vya sheria upate haki zako na watoto wako, na zaidi ya hapo dada, chakarika. Fursa zipo.
Maana mimi nimepigiwa simu, sema dada tumeonaga kwenye TV, nimeona kibirizi uje, mama mmoja amenipigia simu. Ndio nimechukua boda boda nikaja haraka haraka ili mimi hata ungeondoka ningekushika sketi hivi nikwambia na shida tu na wewe, niongee na wewe.
Kwa hiyo umekuja kwa ajili yangu tu. Jamani.
Maana kuonaga sana kwenye TV unavyoshauri kina mama unavyo.
Sasa na mimi nimekushauri. Mimi wanawake huwaga nawapa live makavu kwamba bwana, kitakachokupa wewe msaada ni wewe mwenyewe. Kwa sababu angalia huyu bwana leo kwa sababu unamuona pale ndio maana unalia. Vipi angekufa? Sasa ungeendelea, ungezoea hali.
Ningezoea.
Lakini sasa usimwachie kivile. Wewe muonyeshe kwamba na mimi najitambua, ni mwanamke, ulinichukua, tukazaa watoto. Kwa hiyo siwezi kukuacha hivi hivi. Ule muda wangu nimekaa na wewe, lazima tulichochuma tugawane. Kwa hiyo nenda kwenye vyombo vya nini? Vya sheria. Lakini mbali na hapo, bibi, fanya kazi, ishi maisha yako, ukiweza nunua gari nunua, ukiweza, umeelewa eh? Somesha watoto wako, wala usihangaike na binadamu. Kwa sababu yani wanawake tunakufa na stress dada.
Kweli.
Hizi tabia zimekuwa ni tabia. Sasa dawa sio kulia na kuendelea anavyokuona unalia ndio anafurahi. Sasa inabidi yule tena yule bibi akikuona akuone umependeza kuliko yeye.
Anakudharau.
Kakuchukulia mume lakini akuone wewe uko BA. Umeona eh? Eti baba.
Kwa hilo mimi sina la kuongea mimi.
Wewe una la kuongea na wewe ushatelekeza familia.
Bado mimi bado kabisa.
Wewe kwako uko nayo?
Niko naye kabisa.
Haya, safi sana.
Haya, tunashukuru.
Haya, asante mpenzi wangu. Kigoma oe.
Kwa namna gani serikali au ni kwa namna gani mtoto atapewa viamshi ili kwamba na yeye kesho na kesho kutwa aweze kufanya kazi vizuri zaidi? Nini kinafanyika juu ya watoto hawa, au ndio tunawaacha kwa kuwa wenyewe na maisha magumu, basi watajijua wao na familia zao, au nini kinafanyika ili kuwakomboa hawa watoto? Ndio langu nataka kujua.
Mimi wakati nimeanza kufanya kazi za ndani, sio kwamba nilikuwa peke yangu, tulikuwa tuko wengi. Inategemea na wewe unataka kujijenga wapi. Wale ambao walikuwa hawafikirii mbali, hawaoni mbali, sidhani kama leo wameweza kuachieve hapa nilipofika. Kwa hiyo inategemea na mtoto mwenyewe. Anataka ana ndoto gani? Anataka kufika wapi? Umeelewa? Hicho ndio kitakachomsukuma aone dagaa hazifai, hebu ngoja niende nikatafute kazi nyingine ya kibarua cha kulima. Aone hiyo haifai, hebu ngoja niende nikatafute nyanya labda sokoni, nitafute banda. Yani awe anaona kwamba hii kazi haifai, hii. Mimi nimefanya kazi za ndani, nimetoka, nimepika sambusa, nimetembeza, nimeuza, nimetoka, nimeomba kazi dukani, nimeuza, nimeona haifai, nimetoka, nimeenda kuanzisha duka langu mwenyewe kijibanda, nimeona haifai, nimetoka hapo mpaka kuja kuingia kwenye media. Hizo zote ni njia ambazo mimi nilikuwa natafuta niweze kupenya kwenye hiyo sehemu ambayo wazazi wameshindwa kunipa elimu nzuri, lakini mimi ni mtu ninayejiona naweza kufikia maendeleo. Kwa hiyo natafuta mbinu, njia sahihi za kunipeleka mbele. Kwa maana hiyo basi, leo hii tunaiomba serikali na mashirika kama Wekeza, miradi kama Wekeza, lakini ikumbukwe tayari tuna vizazi ambavyo vina matatizo. Tayari kuna huyo kijana unayemwongelea. Sasa ni jukumu la kijana kuchagua. Njia hizi ziko mbili, aidha upotee au ufanikiwe. Ndio kile nilichosema kwamba lazima uchague njia sahihi. Angalia watu waliofanikiwa, waulize waliwezaje, wamepitaje, na we mwenyewe ujaribu kufata zile njia. Lakini kama utaenda vijiweni ukavuta bangi, ukaenda kule ukatafuta machangudoa, na wewe ukatafuta mabuzi, siku zenu ni chache sana. Umeelewa?
Nimeelewa.
Yeah. Kwa hiyo hali sasa hivi watoto wako kwenye mazingira hatarishi, magumu, lakini ni watoto wenyewe wanapopata elimu kama hizi, wanapopata watu wanaowahamasisha kama sisi, basi na wao wachukue ile njia inayofaa.
Nimeelewa, ila nilikuwa na pendekezo kwamba tufikirie kwamba itakuwa ni vyema zaidi kama ikianzishwa mikakati ya kuwafuta tongotongo hawa ambao bado wamesinzia, kwamba wanakaa ingawaje wako hapa na wanaokota dagaa wanafanya nini, vinakuwepo vikundi maalum vya watu maalum vinawapitia, vinawapa elimu, na bali kufikia hatua hiyo kama wewe ya kujitambua kwamba hii kazi haitoshi familia yangu na haitoshi mimi kuendelea mbele, ni elimu kubwa sana, ni kujitambua kimaono, si ndio hivyo? Kwamba ufikiri kwamba itakuwa ni vyema kama vikaandaliwa vikundi vya namna hiyo vya watu wachache ambao watakuwa wanawapitia kweli, mfanye kazi, ila mwisho wa siku anapewa elimu kwamba unafanya kazi kwa malengo yapi, familia yako iko vipi, nini kifanyike, na baadaye utatoka vipi. Ufikiri kwamba kuna umuhimu wa kuwepo vikundi vya namna hiyo.
Nipe tano. Umevaa t-shirt ya nini? Wekeza.
Wekeza
Wekeza wanafanya mradi gani?
kama unazungumza mimi kwamba mtoto hatakiwi
Kwa hiyo umeongelea jibu au unaniuliza swali?
na kuuliza swali kwamba anyway sio.
Hilo ni swali au ni jibu? Ni ndio miradi hiyo. Wekeza ndio hiyo program unayoongelea kwamba hicho ndicho wanachofanya, na ndio maana nyinyi mko hapa leo na mmepata hiyo elimu. Kwa hiyo matongotongo mmefutwa. Ni jukumu lenu sasa kuwa mabalozi. Unapoenda kwa mkuta yule ambaye bado ana matongotongo, na wewe mfute. Wewe leo si umefutwa?
Nashukuru. Ndio.
Unaitwa nani?
Jila B Venus.
Nani?
Jila B Venus.
Jira.
Ya nakaa Mwanga Majengo Katibuka.
Haya. Kule kawaambie leo umeonana na nani?
Joyce.
Nani?
Joyce.
Oh, nisome nifike mbali mie. Oh, nisome nifike mbali mie. Nimetabika na hiyo elimu mama, nimetabika na hiyo elimu mama. Nifanye nini niweze kupata elimu? Ah, nifanye nini niweze kupata elimu? Chika. Kinanda cha mapua. Chunga elimu usiweze kuacha, maana elimu ni kitu bora, usize kacha hiyo elimu, maana watu wanapenda elimu, ufanikiwe siku moja.
Msingi ale burukutu burukutu bukubuku hapo. Hebu niambie maneno mawili matatu kuhusu hii karama yangu. Nifanye nini? Nifanye nini? Dada Joyce.
Mtazamaji, suala lingine ambalo leo liko ndani ya Wanawake Live ni pamoja na lile sakata la kiongozi mkubwa kabisa katika taifa letu, mbunge wa jimbo aliyemtelekeza mtoto wake, mtoto mwenye ulemavu pamoja na mama mtoto, kwa madai kwamba yeye hakupenda mtoto alelewe na mama, lakini mahakama ya Kisutu ikafanya uamuzi wa kusema kwamba mtoto huyu kwanza ni mtoto mwenye ulemavu, ni mtoto anayehitaji uangalizi kuliko watoto wa kawaida. Kwa sababu hiyo na kwa ajili hiyo, kama mama yake mwenyewe anataka kumtunza na sheria inasema hivyo, basi mtoto atunzwe na mama na baba yeye awe analeta matumizi. Mtazamaji, katika sakata lile mbunge alinifungulia kesi ya kwamba sisi kama Wanawake Live tumeliongelea, amedhalilika, amedhalilishwa. Kwa hiyo yeye anadai. Kesi yake ya madai ilikuwa ni tarehe 23 mwezi huu wa 6, na sisi kama Wanawake Live tuliweza kutinga Mahakama Kuu ya Tanzania, Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kwenda kusikiliza shauri hilo. Kwa hiyo mtazamaji, shauri linaendelea, lakini sisi bado tunaendelea kusema ya kwamba ni lazima walioweka hizi sheria na wao waweze kuziheshimu, lakini ni lazima pia sheria za malezi na matunzo ya watoto wazazi waweze kuwajibishwa kisawasawa na hizi sheria, na ni lazima wanawake waweze kuwepo kwenye hizi nafasi na maeneo ambayo hizi sheria zinatungwa ili ziweze kuwa kali zaidi, kwa sababu hali ilivyo katika jamii hivi sasa ni mbaya sana. Watoto wanatelekezwa sana, lakini inapokuja tena watoto wanatelekezwa na watu ambao ni tunatarajia wawe vioo katika jamii, inasikitisha sana. Kwa hiyo mtazamaji, tutaendelea kukupatia kinachoendelea mpaka pale atakapofikia hatima yake. Lakini sisi kama Wanawake Live tumeshasema sisi tunaangalia maendeleo ya wanawake, na unapomwongelea mwanamke unamwongelea mtoto. Kwa hiyo kwa yeyote yule ambaye anaenda kinyume na haki za mwanamke au haki za mtoto, Wanawake Live haitamwacha. Sisi tuko tayari kwenda mahakamani, tuko tayari kwa chochote kile, lakini lazima haki za wanawake, haki za watoto ziweze kupatikana katika jamii hii, ziweze kuheshimiwa kwenye hii jamii ya Tanzania. Hiyo ndio Wanawake Live, na hayo ndio ambayo tumekuandalia ndani ya kipindi hiki cha leo. Yote kama nilivyosema ni kusukuma maendeleo ya wanawake mbele. Hiyo ndio ajenda yetu, hatuna ajenda nyingine yoyote. Na tutashirikiana na yeyote, mwanaume kwa mwanamke, kuweza kuhakikisha kwamba ajenda hii ya maendeleo ya wanawake inazidi kwenda mbele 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 zaidi. Niwashukuru sana wadhamini wetu ambao tumekuwa nao ndani ya kipindi. Asanteni wadau wote ambao tumeshirikiana pamoja kwenye kipindi hiki. Tuonane wiki ijayo, muda ni kama ule wa leo, sehemu ni hapa hapa East Africa TV.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live wanawake, ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke. Oh, oh, oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh.
Wanawake Live 2015 imedhaminiwa na
QFL Magodoro Dodoma
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
na WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.